Bismillahi rahmani rahim, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina, man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu, wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu Muhammadun sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ndugu mtazamaji wa Africa TV Swahili, ni wasadhimu kabisa tunakutana katika kipindi chetu cha jinsi gani ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kama ni mara ya kwanza kabisa unakutana nami katika kipindi hichi, kipindi hewani kinazungumzia masuala muhimu ya kuyafanya kabla ya kukutana na mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kipindi hichi kinakupa nafasi ya kujua hukumu mbalimbali ambazo unapaswa kuzijua kabla ya kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na kwa kuwa mwezi mtukufu wa Ramadhan ni mgeni ambaye anamleta Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi tunapaswa kuikarimu na kuutukuza mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa daraja ile ile ambayo tunamtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu maadamu mgeni ni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi inabidi tuheshimu kama tunavyomheshimu aliyeuleta. Kwa hiyo haya ndio masuala ambayo yanazungumza katika kipindi hichi kwa ujumla. Lakini pia usisahau ndugu mtazamaji, una wajibu wa kuwafikishia wengine mambo ambayo utayapata hapa. Huenda wengine unaowafikishia wanajua zaidi, wakakuongeza mambo mbalimbali na akakukosoa pale ambapo pengine tumekufundisha hapa kimakosa, wao wakakurekebisha na gurudumu la kupeleka mbele Uislamu likaendelea. Kwa leo Allah akitujalia tutazungumzia jambo muhimu sana ambalo unapaswa kulijua katika kipindi hichi cha Shaaban kabla ya kukutana na mwezi mtukufu wa Ramadhan, ni kujifunza hukumu mbalimbali ambazo zinahusu Ramadhan. Taban hatutoweza kukupa hukumu zote na mambo yote. Mambo mengine manake sisi tunakupa tu key au ufunguo wa jinsi gani ya kujifunza hukumu za Ramadhan, na pia tutakupa baadhi ya hukumu mbalimbali ambayo ni mambo ambayo yanatafsirika vibaya katika jamii na yanaleta migongano na kelele nyingi katika jamii. Tutakwambia tu kama mambo haya yanafaa kwenye Ramadhani, mambo haya hayafai kwenye Ramadhani. Lakini kikubwa tunachokitaka kwako wewe ndugu mtazamaji na sote kwa ujumla kwamba tujifunze hukumu za Ramadhani. Ramadhani, jambo hili Ramadhani nikilifanya hivi inakuwaje? Jambo hili nikilifanya, hasa ukiangalia katika masala ya kitabibu ndio unakuja kukuta kwamba kuna maneno mengi katika masala ya kitabibu. Hata ukiangalia Ibn Hazm amekuja kusema, akatoa kauli yake katika maulama ambao walikuwa ni wataalamu wa dini na pia wataalamu wa masuala ya kitabibu. Wamekuja kusema kwamba Uislamu umetukataza sisi kula na kunywa na kujamiana na nadhani shaeleweka, na pia kujilazimisha ku ataamud ala alqai, yani kujitapisha. Hivyo ndio vitu ambavyo vinabatilisha saumu. Vipo vitu ambavyo kuna vitu vinavyoharibu saumu na vina vitu vinavyobatilisha saumu moja kwa moja. Kwa hiyo ni hivyo. Kwa hiyo na anasema Ibn Hazmi kwamba hatujai kusikia kwamba kula kunaliwa kwa pengine kwa kupasuliwa tumbo au kupasuliwa pahali. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaleta migongano katika jamii, lakini insha Allah tutaviletea ufafanuzi mfupi. Lakini kikubwa tunachokitaka katika kipindi hichi cha Shaaban, mtu ujitahidi juu chini, ujifunze hukumu mbalimbali zinazohusu saum ya Ramadhan. Na pia kitu ambacho miongoni mwa vitu ambavyo katika hukumu ambazo zimekuja kuleta kelele nyingi katika jamii ni masuala mfano kama dripu, masuala ya sindano. Je, vitu hivi Vina hukumu gani katika Uislamu? Katika Uislamu swala la kupigwa sindano, swala la dripu halina tatizo kwa mtu ambaye amefunga. Lakini ikiwa zile sindano anaweza kupigwa kwa muda ambao kashafuturu, basi ni aula zaidi kufanyiwa hivyo. Lakini ikiwa inahitajika wakati amefunga, basi hakuna tatizo. Lakini sharti hiyo sindano au hiyo dripu ambayo anawekewa isiwe kwa lengo la kumlisha. Maana kuna watu wengine hawawezi kula isipokuwa ale kwa sindano au ale kwa dripu. Yaani kuna mifumo mbadala ya kumlisha mgonjwa ambaye hawezi kula kwa mdomo moja kwa moja. Na taban mara nyingi inakuwa watu wa aina hii hawafungi. Akihitaji kufunga akawa analishwa kwa njia ile, basi hapo hana saumu. Kwa hiyo asijilazimishe kufunga wakati hawezi, akawa anatoa chakula kwa mfumo ule, au mtu pengine ni mzima anatoa chakula kwa mfumo ule, haifai. Kwa hiyo zisizokuwa sindano au dripu za kumlisha mgonjwa, basi hakuna tatizo. Na kuna dawa fulani zinawekwa chini ya ulimi. Madaktari watakuwa wanajua zaidi, lakini kuna dawa zinakuwa zinawekwa chini ya ulimi. Je, hizi zinamfunguzisha mtu ambaye amefunga au hazimfunguzishi? Hizi taban moja kwa moja zinamfunguzisha kwa sababu zina ladha fulani ambayo inapeleka moja kwa moja kutoa kwenye kinywa kupeleka kwenye koromero. Kwa hiyo moja kwa moja hizi zinamfuturisha. Kuna masala mengine ya watu wanatumia zile dawa za kusukutua. Yaani kuna dawa fulani ya kusukutua, pengine mtu ana tatizo kwenye kinywa anapewa dawa zile za kusukutua kwa ajili ya afya ya kinywa. Je, hizi zinafunguza? Ukiangalia kuna maneno ya watu, lakini kauli yenye nguvu baina ya maulama kwamba dawa hizi hazifunguzi, lakini kwa sharti usifanye mubalagha, yani usiifikishe kwenye koromero. Ikitokezea ikafika kwa bahati mbaya, haya ni katika vitu ambavyo ni vya tabu, na Uislamu haujamwekea mtu haraj, na Allah subhanahu wa ta'ala anasema la junaha alaykum fima akhta'tum bihi, hamna makosa kwa mambo ambayo nyinyi mnakosea. Yani huwezi ukawa na ukabebeshwa mzigo wa kosa kwa jambo ambalo umelifanya bila kukusudia. Kwa hiyo ikienda yenyewe haina tatizo. Kwa hiyo kutumia dawa ya kusukutua mdomo bila kukusudia kuifanyia mubalagha ikafika kwenye koromero, basi ni katika vitu ambavyo havibatilishi saumu. Na pia kuna ile kutumia oxygen. Kuna watu wanakuwa wanafunga, wagonjwa wanapata tabu katika kupumua. Je, wakiekewa oxygen kuna tatizo? Jibu hapa moja kwa moja kwamba hakuna tatizo kumwekea mgonjwa oxygen, kwa sababu oxygen si chakula wala si kinywaji, kwa hiyo haifunguzi. Na pia kuna swala la kutoa damu au kuwekewa damu. Ukitoa damu taban ni swala ambalo halina tatizo, na unaweza ukatoa damu na ukatiliwa damu, hakuna tatizo, na ukiwa umefunga. Na pengine mtu akawa anatoka damu nyingi, ikatokezea mtu akaumia akatokwa na damu nyingi sana, je, inabatilisha saumu? Unaweza tukaona kwamba ni mambo madogo madogo, lakini ni muhimu sana kuyajua sasa hivi kabla hujaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu tukiingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni sehemu au ni muda wa utekelezaji. Kwa hiyo si kipindi tena cha yani ukisema ujifunze jambo wakati unalifanya utaharibu. Yaani ujifunze swala wakati uko ndani ya swala ni ngumu. Kwa hiyo jifunze ahkami mbalimbali ukiwa uko ndani, uko nje ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ili kutaka kuleta utekelezaji wake ndani ya Ramadhani. Kuna masala ya kuvuta sigara.
Kuna maulama ambao wameliziungumzia suala la kuvuta sigara, lakini maulamaa wakubwa wote wamekubaliana kwamba kuvuta sigara ni haram mutlaq, kwa sababu katika Uislamu la dharara wala dhirar, kitu chochote ambacho kina madhara katika Uislamu ni haram. Lakini je, kule kuingiza moshi ndani ya mwili ambao si chakula, yani moshi na oxygen haina tofauti, kwa hiyo je, inabatilisha saumu? Haibatilishi. Kwa hiyo maulamaa wote wamekubaliana kwamba moshi, yani sigara, inabatilisha saumu, isipokuwa tu ikatokezea bahati mbaya umekaa na watu wanavuta sigara na wewe ukapata ule moshi, hubatilishi saumu yako. Lakini mtu ambaye amefunga hatakiwi kukaa na watu wa aina hiyo wakati amefunga. Na taban aslan si watu wa kupendelea kukaa nao watu ambao wana khawariqul murua, watu ambao murua hawana na vitu kama hivyo. Na pia kuna suala la kutumia dawa wanawake. Kuna baadhi ya wanawake wanatumia dawa maalum kwa ajili ya kuchelewesha haidh, yani ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani afunge zote. Hili suala maulama wameliruhusu, baadhi yao wameliruhusu, lakini aula zaidi aache kitu ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala kakiacha kuwa ni maumbile, aache siku zake za kupata hedhi zimjie kama kawaida, atazilipa. Na hao maulama walioruhusu kwamba mwanamke atumie dawa za kuchelewesha hedhi, sharti lake kwamba madaktari wakubali na wakubaliane wote kwamba hizi dawa hazitamletea madhara. Lakini kama zile dawa zitamletea madhara, itakuwa ni haram mutlaq na itakuwa ni suala halifai. Ndugu mtazamaji wa Africa TV Swahili, kuna ahkami mbalimbali, kuna hukumu mbalimbali ambazo tunaweza kuzizungumzia katika kipindi hichi, lakini kutokana na udhiki wa muda tunachokwambia na kukushauri na kukupa nasaha kwamba katika kipindi hichi cha kuendea mwezi mtukufu wa Ramadhani, jitahidi kadri uwezavyo, vyovyote vile, njia yako yoyote ile ambayo unaona kwamba hapa naweza kupata ilmu na kujua hukumu za kufunga, basi tunakushauri na kukupa nasaha ukae kwa maulamaa darasa mbalimbali, hususan katika kipindi hichi unakuta katika misikiti mbalimbali darasa wanafundisha jinsi gani ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, mambo muhimu ya kufanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ujifunze, kwa sababu alilmu dhalatul mu'min ni kitu yani elimu ni kitu ambacho kimempotea mu'min. Kwa hiyo popote anapokipata inabidi akichukue. Lakini mwisho kabisa, ndugu mtazamaji wa Africa TV Swahili, ni kushauri kwa kuendelea kuangalia vipindi vyetu vijavyo. Naomba niishie hapa. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.